J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. NASSORO, tuelekee tarehe 26, mchezo ambao umeubatiza jina ni Dube Day. Unadhani utakuwa ni mchezo ambao Young Africans mtatoboa? Asili ya mchezaji ambaye mmempa mchezo, kama tumeona msimu uliopita mmefanya Pacome Day, mmefanya Max Day, mkafanya Key Day. This time umempa Dube. Watani zenu wanasema kwamba mchezaji ambaye hana bahati, kwa hiyo mechi mnaenda kupoteza.
Kuna kitu unafurahi kila siku nilikuwa nazungumza mimi, na nadhani hadi viongozi wananielewa ninachokizungumza. Unakumbuka mara ya mwisho naongea na wewe nilikuambia tushacheza mechi 10, Dube ana goli, ila msimu ukiisha, sawa, Dube ndio mfungaji bora wa ligi hii. Hii naendelea kuongea na hii kaa nayo. Tunakwenda kukutana na Ibenge. Mechi amepewa
Malizia kwanza kocha bora,
sio kocha bora.
moja kati ya makocha wazuri Afrika.
Sio kocha bora Afrika. Katika watu wanaogombea kocha bora Ibenge hayupo. Ila Ibenge anakuja kukutana na kipa namba 3 bora Afrika. Hii watu mnashindwa kuongea waandishi wa habari, sijui kwa sababu gani?
Namba 3 bora Afrika kivipi?
Yewa. Mwaka jana zinagombewa tunzo za golikipa bora. Sawa. Alikuwa kipa wa Mamelodi Sundowns, alikuwa golikipa wa National Al Ahly na alikuwa na Djigui Diarra.
Najua NASSORO unaweza ukanipa mifano kwamba anakuja kukutana na kocha wenu mpya Said
Sio, nisikilize basi, nakuja huko, nakuja. Sasa ukiniambia Ibenge kocha bora Afrika hayupo kugombea. Ila Ibenge anavyokuja atambue anakuja kukutana na kipa namba 3 bora barani Afrika. Nakuja tena kukuambia mechi amepewa mtoto wa mfalme Mpumelelo Dube. Tushafungua. Tushafungua.
Kwa nini sasa?
Tushafungua zile kamba, tushafungua. Labda nikwambie zile kamba za Mpumelelo Dube tushafungua. Na pili, siku ya mechi tunaenda tumefungua kamba hivi. Si ushaelewa? Ukifika getini inafunguka. Dube ndo anaenda kufunga hiyo mechi. Hii kanayo.
Kwani ligi ya mabingwa magoli si alishinda?
Nakwambia tena tumefungua, kurudi kwenye njia, anaanza kurudi kuanzia ligi ya mabingwa. Na tukirudi kwenye ligi, tukirudi ndani ya ligi, Dube anarudi kuja kufunga. Na pili, katika ligi ya Tanzania bara, tokea msimu uanze hakuna tiki iliyopigwa. Hatiki ya kwanza anakuja kupiga Mpumelelo Dube. Hii weke. Hii weke, na kama ligi imeisha hajaanza kufunga Dube hatiki, nitafute.
Mimi sio ligi ikiisha. Hiyo siku ya Dube Day tu mimi nitakutafuta. Mechi inaisha mapema
Mechi bahati mzuri, mechi tunaenda kucheza, mechi inachezwa saa 10
mpaka saa 12 mimi tayari niko na wewe.
mpaka saa 12 mji unashangilia, kwa sababu Yanga ndio nembo ya Afrika Mashariki na Kati. Yanga ilivyopoteza mechi mbili ndani ya Afrika Mashariki na Kati, sio Yanga peke yake. Ndani ya Afrika Mashariki na Kati watu wote wana majonzi baada ya Yanga kupoteza hii mechi mbili. Sasa Yanga inaenda kurudisha furaha ya Afrika Mashariki na Kati. Ndio nembo kwa sasa hivi. Hakuna timu nyingine yoyote nembo ndani ya Afrika Mashariki na Kati zidi ya Yanga Afrika. Uwezo wa kumfunga Ibenge tunao, wachezaji wa kuwafunga Ibenge tunao, mashabiki wa kushangilia kusudi Ibenge hafe hipo. Hakuna sababu yoyote Ibenge anatoka uwanja wa Benjamin William Mkapa. Uwanja wa William Benjamin Mkapa ukicheza na Yanga Afrika kuna geti la kuingilia, hakuna geti la kutoka.
Uwanja wa Simba Sports Club.
Simba pale kashafungwa. Uwanja huu
Sio issue, sio kufungwa. Sio nasema ulijengwa kwa sababu yao.
na Yanga mechi alopoteza uwanja wa Benjamin William Mkapa na National Al Ahly 1-1. Si ushaelewa? Na National Al Ahly mpaka anaenda kuchukua kombe, hakuna timu yoyote iliyogusa nyavu yake zidi ya Yanga Afrika. Hii kakae nayo. Na pili, kuna kitu nataka kuja kuwakumbusha. Hii wakumbuke na wakae nayo historia. Mwaka jana sisi mtu wa mwisho kutufunga alikuwa Azam. Baada ya kutoka hapo sisi tukatulia.
Kama hivi vile. Tukatulia, tukakutana, watu wakatulia. Baada ya kutoka hapo ushindi. Nawaambia tena, Yanga imetulia, imekaa vikao vyao. Hii inaokuja hatari. Hii kanana na watu wakae vizuri. Hakuna tena kuja kushuhudia goli moja moja, hakuna. Hii kanayo.
Tubaki kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Ally Kamwe jana amewaomba sana wananchi mjitokeze, msahau yale ambayo amepita, timu iko imara. Kitu kikubwa inaonekana kama amewaomba sana wananchi kwa sababu kuna baadhi yao tayari walishakata tamaa.
Ha, labda nikwambie kitu kimoja. Msemaji wetu au msemaji wa vilabu barani Afrika, msemaji alowahi kunyanyua ndoo na ndio msemaji peke yake mwenye medani ya kafu nchi hii. Hakuna msemaji yoyote tokea nchi izaliwe.
Ndio ipi NASSORO?
Kuna msemaji tokea azaliwe hajawahi kunyanyua hata ndoo. Haujui.
Unazungumzia ligi kuu kumbe.
Kuna msemaji tokea azaliwe hajawahi kunyanyua. Haujui wewe. Kazi yake kukaa kuwapashapasha watu, hila hajawahi kunyanyua. Na pili, Ali Shaban Kamwe akiongea basi ujue kaongea afisa habari mkubwa nchi hii, kwa sababu nchi hii tokea mpira uanze kuongelewa na afisa habari ndo afisa habari peke yake mwenye medani ya kafu.
Anasema atawashangaa sana kama wananchi hamtojitokeza hiyo siku.
Hili nataka kuliongea kwa sababu kama wewe mwana Yanga Afrika, hakuna sababu ya kukosa kwenda Benjamin Mkapa, kwa sababu kiingilio cha chini shilingi 3000. Sisi tunachotaka walikuwa na wasiwasi waende uwanjani, waende kuangalia, hofu yao hakuna. Kwanza hawatauona ule mpira wa kutembea. Huyu kocha ana mpira wa kukimbia. Yaani spidi mwanzo mwisho. Ndio mpira wanaenda kuona. Jerumani mashine. Mwalimu katoka Ujerumani mashine. Nadhani kishakwambia Ujerumani mashine unaelewa. Mwalimu katoka Ujerumani mashine.
Nao watakimbizana.
Na kuambia Yanga kila kitu hicho kipo rafiki yangu. Sasa ndugu yangu, sasa unauliza quality Yanga? Unauliza quality Yanga?
Kitu ambacho kinaonekana kilikosekana Young Africans kwa Miguel Gamondi ni kulingana viwango kwa wachezaji, tofauti na msimu ambao yuko Nasreddine Nabi, kwa sababu alikuwa akicheza Kibwana Shomari, anacheza Juma Shabani, ni tofauti, anacheza Gift Mauya, anacheza Aucho, tofauti sio kubwa. Lakini Yanga ya sasa tofauti imekuwa kubwa, watu wamelalamikia Kibwana Shomari yuko nje, anacheza mpaka Dennis Nkane. Unaiona Young Africans ya msimu sasa ambao huu tunaanzia hapa kwa kocha mpya, inaenda kurudi Yanga ile ambayo uwiano wa viwango unaviona.
Labda nikwambie kitu kimoja, Gamondi timu ilimpalia. Si ushaelewa? Gamondi timu ilimpalia. Maana akiangalia kwenye mbao pale anaogopa, ajui amnyanyue nani. Kwa hiyo anaenda kumnyanyua Dennis Nkane. Si ushaelewa? Kwa hiyo maana timu imefanya imempalia. Quality ni kubwa. Hii kocha, labda niwaambie watu wa Yanga, hebu waondoe wasiwasi. Hata sasa hivi mimi nikabidhiwe timu ya Yanga, haina shida, unapanga inacheza.
Tampima Ramovic mechi hiyo tu dhidi ya Al Hilal, tunaenda kumpima hiyo hiyo mechi.
Ramovic stakafulazimu rafiki yangu. Abramovich anaenda kuchukua ile timu, haina shaka yoyote.
Mashabiki wa soka Bongo si wanafahamu, watampima kupitia mechi hiyo hiyo.
Nakwambia tena, hiyo mechi anaenda kushinda. Hii wewe kaa nayo utakuja kuniambia tunaenda kumpiga Ibenge si chini ya goli 3. Hii
Inabaki hizo kwenye mitandao.
na pili, mimi ninachosemaga inatokeaga. Niliwahi kuongea mapema kabisa kuwa kocha wa Simba atafukuzwa, akaja akafukuzwa. Si ushaelewa? Ninachokiongea mimi kinatokeaga. Hii inakwambia tena. Bahati mzuri kipindi sisi tunachopoteza aliyokaa juu yetu ni mai wetu. Si ushaelewa? Na mai wetu pointi aliyotuacha sisi moja. Katika pointi moja alituacha sisi, yeye ana pointi zetu sisi 3. Tunakosaje kuwa mabingwa? Kwa sababu sisi tutafungwa hadi na pangine za KM Combine, sio Simba. Kwa sababu Simba password zao si tunazo. Na mpaka leo hawajapata password wazitoaje.
NASSORO zimebaki, nikiangalia tarehe leo tarehe 17, zimebaki siku 3 kuelekea Young Africans kuzindua uzi wa kimataifa. Tumalizie hapo. Nini unachowaambia mashabiki wa Young Africans?
Rafiki yangu, hii kwanza hata usingenikumbusha nitaka niongelee. Bahati mzuri Mwenyezi Mungu kanibariki, hizi jezi nimeziona.
Bwana. Ndio zile zinaambia siku tuko posta pale.
Nilikwambia tupo posta. Kama mtu una hela, weka hela. Jezi zinakuja kutoka, hazijawahi kutoka. Yanga jezi zote kazitoa, sisi tunazisifia mzuri lakini mbaya kuliko inazokuja. Hii kana utakuja kunitafuta. Kuna jezi hiyo nyeusi. Hii rafiki yangu Unanijuaga mimi kiongea kinatokea. Kuna jezi nyeusi inakuja kufunika soko ya jezi nyeusi iliyopita. Huyu Sheria Ngowi sisi tunamuombea Mwenyezi Mungu hamzidishie siku za kuishi. Kwa sababu kwenye swala la jezi Yanga ishavuka. Na Yanga sasa hivi kwenye swala la jezi usitufananishe sisi na hao watu hapa. Yaani sasa hivi jezi za Yanga zifanishe na Real Madrid, sawa, Barcelona, PSG, ndio zinaendana na jezi Yanga, Arsenal. Labda sisi hatuzidi jezi quality ni Arsenal peke yake. Sasa si kwa mfano, hebu nataka nikuulize. Hebu angalia jezi ya Yanga hii nilovaa mimi, hii ya mazoezi. Si ushaelewa? Hii nilovaa mimi na Chelsea mzuri hepi. Sasa nimekuuliza na swali dogo tu. Hii nilovaa mimi na Chelsea mzuri hepi. Maana Chelsea hajatoa jezi, katoa zile sabuni za magadi. Si ushaelewa? Kwa hiyo Yanga sisi wametuzidi jezi quality. Mzuri anaotoa ni Arsenal. Ila kwenye swala la jezi huko tushavuka.
Vipi kuhusu bei? Shilingi 50,000 jumla na rejareja. Yaani hakuna bei ambayo zaidi ya hapo, yaani bei ni hiyo moja.
Mimi nilikuwa naomba viongozi wa Yanga kwa quality ya jezi wangeuza hata 100,000 ingenunuliwa.
Shilingi iko rafiki.
Kwa sababu jezi itavotoka hakuna mtu ataiacha hii jezi. Bado siku tatu jezi itambulishwa. Si ushaelewa? Leo juma ngapi leo? Jumapili, Jumatatu, Jumanne jezi inatambulishwa. Si ushaelewa? Kwa sababu kwenye kutambulisha jezi Yanga hawakoseagi. Jumanne jezi mpya inatambulishwa. Si ushaelewa? Tunaomba sana uongozi wa Yanga watulie, sisi hatuna mashaka, tupo pamoja nao, na nawakumbusha wanachama wa Yanga wasiolipia kadi wakalipie kadi, kwa sababu tunachokitaka sisi viongozi wanafanya. Waliokuwa mashabiki wakakate kadi ya Yanga, wakati kuwa shabiki ushapita. Huu sasa hivi inabidi umevaa jezi ya Yanga unatembea kifua mbele mwanachama. Usivae jezi ya Yanga unatembea kifua mbele shabiki. Huko tuachie makolo, kwa sababu tuachie makolo, makolo mpaka sasa hivi viongozi wao hawajifahamu. Kwa sababu huwezi kwenda kumkuta kijana ana miaka 18 mpaka 25 ana kadi ya Simba, nitakugea 50,000. Hii kafanya research, mara mwisho kadi alitoa Mwina Kaduguda. Mpaka leo kadi za Simba hazijatoka. Wanapataje wanachama vijana? Na ndio maana unaona mpaka leo Simba akili zao zimedumaa. Zimedumaa vipi? Ha, kweli nakwambia akili zimedumaa. Kuna vitu nakwambia Simba akili imedumaa. Yanga akafungwa na Tabora, wamefanya sherehe wao. Wewe uone akili imedumaa?
Wewe umeshiriki pia.
Mimi niliamka station ndani, nilipigwa simu. Bwana njoo station fanya kipindi. Nakuta namkuta Ahmed Ally ana sherehe. Sikuwakataza waache wafanye sherehe, akili zao zimedumaa. Kwa sababu gani akili imedumaa? Hawana mwanachama kijana. Si ushanielewa? Yanga anafanya sherehe kumfunga Simba. Yanga hajawahi kufanya sherehe Simba akafungwa na mtu fulani. Ndio kuna tofauti. Na ndio maana nikwambia akili zao wenzetu zimedumaa. Hila nimeshangaa. Hakuna. Bahati mzuri kesho tunafanya kipindi bali. Na media zingine zitakuwepo. Wewe ukija mimi nitaliongelea. Atoke mwanachama kijana wa Simba kuanzia miaka 25 kuja chini huko. Kama atapatikana mimi natoka uchi kuanzia nani zake mpaka Mbagala.
Nikushukuru sana bwana NASSORO bwana. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat.
Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.